Habari kipenzi wa Luhalala TV, ni wako Madam Nyembe, ninakuletea masimulizi. Masimulizi ambayo yatakusisimua, yatakuelimisha, yatakuburudisha, lakini vile vile yatakujenga. Masimulizi haya yanaitwa Maisha. Ni masimulizi ya Binti Amina. Binti Amina amekulia katika kijiji cha Itobo kilichopo mkoani Tabora. Kijiji hiki kinajulikana kwa watu wachapakazi sana. Katika familia ya Binti Amina ni binti pekee katika familia ya Mzee Ismaili. Mzee Ismaili na mkewe Amina katika umri wa uzeeni.
Kupata mtoto Bi Mariam.
Tunamuona Binti Amina akiwa binti mchapakazi katika familia yao, lakini alikuwa na tatizo moja. Tatizo ambalo liliwatatiza katika familia yao yote. Kutokana na hali ya familia yao kuchelewa kupata mtoto, ilipelekea wao kutengwa. Walionekana kama watu waliolaaniwa, watu ambao wana mikosi, watu ambao hawawezi kuleta msaada wowote ule katika jamii kwa sababu hawakuweza kupata mtoto. Kama tunavyojua katika miji yetu ya Kisukuma, wanajua watoto ndio mali. Wanajali sana kuwa na watoto wengi kuliko kitu chochote kile. Wanaamini kwamba kuwa na watoto wengi ndiyo mali. Watoto ambao wataenda kulima, watachunga ng'ombe, watafanya kila aina ya kazi. Maisha haya ya Binti Amina yanaanza kipindi ambapo anakutana na kijana George. Kijana George wa Mzee Gilali katika kijiji hicho cha Itobo kinafahamika kwa uchawi. Uchawi wa Mzee Gilali ulipelekea mpaka ardhi yake kutengwa. Alikuwa na ardhi kubwa ambayo imestawi, ardhi ambayo ilikuwa na kila aina ya matunda. Kwa hiyo watu waliamini kwamba kuna ndugu, kuna jamaa ambao walichukuliwa na kupelekwa katika mji wa Mzee Gilali kwenda kufanya misukule na kufanya kazi ya kilimo, kumwagilia ile miti, bustani na mazao. Hivyo tunamuona Binti Amina akikutana na kijana George. Binti Amina alikuwa akienda kisimani kuteka maji, akakutana na kijana George. Kijana George akamtazama sana Binti Amina, lakini Binti Amina hakuwa na muda wa kumtizama wala hakuwa na mawazo ya kumfikiria, bali alimpita kama vijana wengine. Hivyo basi kupelekea kijana George kuchukia, kwa sababu aliamini kwamba binti yoyote yule atakayekutana naye lazima amkimbilie, kwa sababu ndiyo kawaida yake. Kila anapopita mabinti wa mtaani, mabinti walioko katika kijiji hicho lazima walimkimbilia. Lakini ikawa tofauti sana kwa Binti Amina, binti ambaye hakujishughulisha na mambo ya vijana wengine katika kijiji hicho. Hivyo kijana George akachukia na kumfuata Amina. We binti, una kiburi sana, ina maana hukuniona? Na Amina naye akamwambia, kwa hiyo kama nimekuona wataka nifanye nini? Ndipo ghadhabu ya George ikapanda. George akapatwa na ghadhabu, akawaza, huyu binti anajiona nani? Ana nini haswa? Na kwa nini ananichukulia hivi mimi? Akamsukuma binti kisimani. Alivyosukuma yule binti kisimani, hakuweza kutoka, alizimia pale pale. Ndipo George akachukua ile nafasi kumbeba Binti Amina kumpeleka nyumbani kwao. Hivyo alivyompeleka nyumbani kwao Binti Amina, ile anafika katika malango ya Mzee Gilali, mambo ndipo yalipobadilika. Tunaona Mzee Gilali akiwa msituni, lakini aliona ujio wa mgeni wa ajabu katika mji wake. Mizimu yake, mambo yake yote yakamtaarifu kuwa kuna ugeni wa ajabu, kuna ugeni ambao hatujawahi kuuona.
wala kuusikia katika mji wetu. Hivyo unapaswa kurudi haraka. Na katika kijiji hicho mzee Gilali hakuweza kutumia mawasiliano ya aina yoyote, kwa sababu yeye alijiona ni Mungu, kwamba anaweza kufanya kitu chochote kile kwa wakati wowote ule anaotaka. Tunaona kijana George anamfikisha katika nyumba ambayo anapumzika yeye. Kama tunavyojua nyumba za Kisukuma au koo zetu za Kisukuma zilivyo, utakuta nyumba zimezunguka kiwanja, ni vyumba tu, chumba cha kijana fulani, chumba cha kijana fulani, chumba cha baba, chumba cha mama, chumba cha watoto. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hata kijana wa katika kijiji hicho akioa katika ukoo wao, lazima atajenga kijumba chake pembeni, atakaa yeye na mkewe, lakini vitu vingine vyote vitafanyika katika familia hiyo. Hivyo basi tunamwona George anamuingiza katika chumba chake, lakini binti Amina hakuamka wala kutikisika wala kuonyesha dalili yoyote ile ya uhai, lakini ilionyesha ni kama vile amekwisha kufa, na kilikuwa ni kitendo cha Amina kusukumwa tu katika maji. Hivyo katika njonzi ile aliyokuwa nayo Amina, katika usingizi ule aliokuwa nao binti Amina wa mzee Ismail, alikuwa katika ndoto nzito, alikuwa katika tafakari nzito sana, ambapo ilionyesha namna alivyotungwa tumboni kwa mama yake. Ni masimulizi ya kusisimua. Tunaona binti Amina akiona picha kamili ya jinsi yeye alivyozaliwa na jinsi alivyopatikana. Ni baada ya muda mrefu sana, miaka ya nyuma, mzee Ismail na Bi Mariam walikuwa wakitafuta mtoto. Hivyo wakaenda kwa mzee Gilali na kutafuta namna ya kupata mtoto. Hivyo mzee Gilali akamwambia kwamba ili upate mtoto, Bi Mariam, ni lazima ushiriki tendo la ndoa na mimi. Tupate mapumziko kidogo.